Mtazamaji wa Manara TV, Waswahili wanasema kama tudini tudani. Sasa bwana, bila shaka utakuwa umeshuhudia mtanange wa Simba na Namungo. Zile dakika 90 zimeamua sare ya 1-1. Unaambiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Ricardo Momo, mzee wa zandani kabisa. Sasa yeye kupitia Instagram yake ameposti picha ya Chama akiwa na Domayo katika zile pilika pilika za kutafuta ushindi katika mchezo huu wa leo. Ameandika ngoma ngumu kwa mnyama, sare ya 1-1 dhidi ya Namungo. Tuseme ndio Tabulele inaendelea, akiweka emoji ya kushangaa, yani kama anauliza. Hebu nikuulize swali wewe mtazamaji wa Manara TV, nini ambacho umekiona katika mchezo huu? Simba ni bado anajitafuta tafuta au amezidiwa sehemu gani? Weka komenti yako hapo, alafu nakupitisha kwenye zile komenti za wadau ambao wamekuja kukomenti. Anasema mimi kama mwana Simba nilikuwa naona Jumapili viongozi na wachezaji wetu wote waende pale Avic Town wajifunze vitu kwa Yanga. Huyu anasema Mangungu anahusika. Huyu ameandika Yanga bingwa. Lakini Yohana yeye anasema wakati Yanga inasajili na kuweka kambi ya Avic Town, Simba ilikuwa inahangaika nje ya nchi, akaweka emoji ya kucheka. Lakini Juma anasema mpaka waseme nafasi yao halisi barani Afrika. Huyu anasema wamekufa kiume, akaweka emoji ya kucheka. Anasema na bado mpaka wamfukuze Mangungu. Ricardo, huu mwaka tuna kazi ya kufanya, sio matokeo magumu kiasi hiki. Sijui nani alishauri kushabikia kikundi cha wahuni. Huyu ameandika hii nguvu moja. Yes, hayo ndio ambayo amejibu ile posti ambayo ameposti Ricardo Momo, mzee wa zandani kabisa. Hebu tuandikie comment yako kwa upande wako, wewe unahisi Simba inafeli wapi? Bwana, mimi naitwa Betha Mswaga na hii ni Manara TV. Until next time.